Rekodi inaonyesha usafiri wa anga ni usafiri salama kuliko usafiri wowote duniani, lakini usafiri huo utakuwa hatarishi endapo tu utajaribu kusafiri katika viwanja hivi 10 hatari vya ndege. Juancho Airport iliyopo Saba Island, St. Martin ni moja kati ya viwanja vifupi vya ndege duniani ambapo urefu wake ni usawa wa mita 400 na futi 1300, ni chini ya viwanja vinne hivi vya mpira. Juancho Airport imejengwa kwenye milima karibu na bahari, kwani upande mmoja umeshuka chini kwenye bahari na upande mwingine umeshuka kuelekea kwenye mabonde, hivyo rubani asipokuwa makini anaweza kusababisha ajali. Pia shirika la ndege lililopo kisiwani humo huruhusu ndege ndogo tu na sio ndege kubwa. Courchevel Airport uliopo France. Kama wewe ni tajiri kama alivyokuwa Bill Gates ama Mo Dewji ama Dangote, basi usije kuthubutu kwenda kula bata ama kupumzika tu Courchevel, kwani utakutana na uwanja wa ndege hatari sana. Uwanja huo pia ni mfupi sana ambao una futi 1722 huku ukiwa na mteremko mkali ambao unamhitaji rubani kutumia kasi wakati wa kuirusha ndege, bila kusahau umakini wa rubani unahitajika sana sana sana. Paro Airport, Bhutan. Ukiwa unataka kufika Bhutan, una chaguo moja tu ambalo ni uwanja wa ndege wa Paro Airport, ambao ndio uwanja wa ndege pekee katika nchi hiyo, na ndio uwanja wa ndege unaotisha sana, ambapo abiria wakiwa katika ndege yoyote inayotua katika uwanja huo huwa katika hofu juu ya maisha yao. Pia nchi hiyo ya Bhutan inapatikana katika safu za milima za Himalayas, ambao changamoto kubwa ya marubani wengi kutoka huko ni milima. Swala hili hupelekea abiria wanaosafiri katika ndege husika kwenda Bhutan hushangilia na kuwapa hongera marubani kila wanapotua salama. Kama unahisi wewe ni rubani na unaweza kurusha ndege kuelekea nchini Bhutan, utakuwa unajidanganya tu, kwani ni marubani 8 wanaoruhusiwa kurusha ndege kuelekea nchini humo, na hata wao hawaruhusiwi kutua usiku kwa kuhofia mabadiliko ya hali ya hewa. Tenzing Hillary Airport, Nepal. Mwaka 2010, shirika la habari la Historical Channel liliripoti uwanja huo wa Tenzing kuwa ni miongoni mwa uwanja wa ndege hatari duniani uliojengwa katika safu za milima ya Himalayas. Rekodi zinaonyesha kuwa ajali nyingi za ndege hutokea katika uwanja wa ndege huo kwa sababu ya miundombinu yake kuwa mibovu, kwani marubani wengi hupata changamoto katika kutua ndege na kurusha ndege. Kutokana na changamoto hizo, serikali imeruhusu ndege ndogo tu na helikopta kutua katika viwanja hivyo. Cristiano Ronaldo Airport iliyopo Portugal. Hata kama kiwanja hicho kimepewa jina la mcheza soka maarufu duniani, kiwanja hiki ni kiwanja hatari duniani. Historia zinaonyesha mnamo mwaka 1977 uwanja huo ulisababisha ajali ya ndege uliogharimu maisha ya watu wapatao 160 kutokana na miundombinu mibovu ya kiwanja hicho. Swala lililopelekea serikali kupanua uwanja huo ili kuepusha ajali zingine kutokea. Na kutokea marekebisho hayo yafanyike, haijawahi kuripotiwa kuwa na ajali yoyote tokea kipindi hicho. Gibraltar International Airport iliyopo Gibraltar. Utakubaliana na mimi kwamba aliye design jengo la airport hii alikuwa hayupo timamu kiakili siku hiyo, ama huenda alikuwa amegombana na mke wake siku hiyo, kwani uwanja wa ndege huo upo katikati ya barabara ya magari, swala ambalo husababisha magari kusimama pale ambapo ndege inataka kutua ama kuruka. Tatizo hilo la ndege kutua katika barabara ya magari limesababisha kero kwa wananchi waishio nchini humo kutokana na foleni zinazosababisha waweze kuchelewa katika shughuli zao za kila siku. Hivyo wananchi wameomba serikali hiyo kujenga barabara ya chini itakayowawezesha kupita chini na ndege kupita juu ili kuepukana na hadha hiyo ya foleni.
Toncontin Airport iliyopo Honduras. Kama tunavyojua hairuhusiwi kujenga viwanja vya ndege milimani, lakini cha kushangaza sasa baadhi ya nchi zimekuwa zikifanya hivyo licha ya kujua hilo katazo, lakini sijaelewa mpaka leo kwa nini wanafanya hivyo. Moja kati ya viwanja vya ndege vilivyojengwa milimani ni Toncontin kutoka Honduras. Airport hiyo imejengwa kwa kuzungukwa na milima, hivyo hufanya utuaji wa ndege kuwa ni mgumu, kwani rubani analazimika kukata kona kali ili kuweza kutua, tofauti na utuaji wa kawaida wa ndege. Hali hii imepelekea ajali za mara kwa mara kutokea, ambapo tunaarifiwa kuwa mwaka 1989 kulitokea ajali mbaya ya ndege iliyosababisha vifo vya watu 132 na baada ya hapo ajali zingine 5 kutokea katika uwanja huo. Hivyo serikali ya nchi hiyo kuamua kuchukua hatua kupanua uwanja huo wa ndege na kuthibitisha ndege kubwa kutua katika uwanja huo. Nassau Airport iliyopo Greenland. Mwaka 1941 Marekani ilikuwa na wazo zuri kabisa la kujenga uwanja wa ndege wa pili kusini mwa Greenland. Wazo lilikuwa zuri kabisa, lakini changamoto ilikuja kuwa katika eneo lililochaguliwa kujenga uwanja huo wa ndege, kwani katika eneo hilo kulikuwa na volkano iliyo hai na inaweza kusababisha maafa makubwa kwa ndege zinazopita karibu na eneo hilo, ingawa mpaka sasa haijaripotiwa kuwa volkano hiyo kuleta majanga yoyote kama kutema uji wa moto. Sasa sijajua kwa nini waliwaza kujenga kiwanja hicho huko. Do. Princess Juliana International Airport, Saint Martina. Najua utakuwa umekutana na picha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zinazoonyesha ndege kuruka na kutua katika airport hiyo ambayo inapakana na fukwe za Maho Beach. Watu wengi wanaokwenda katika fukwe hizo za Maho wanaona ni kitu kizuri na cha kufurahisha kwa ndege hizo zinazotua karibu yao, lakini kiuhalisia ni hatari sana kwa sababu ndege hizo huja na upepo mkali ambao husababisha kudondosha watu walio karibu yao. Mwaka 2017 mwanamke mmoja alifariki dunia kwa kupeperushwa na upepo na kutupwa baharini wakati ndege moja ilipokuwa ikitua katika airport hiyo. Bra International Airport, Scotland. Uwanja wa ndege huo ni tofauti sana na viwanja vingine vya ndege, kwani uwanja wa ndege huo upo kama bwawa na jengo la utawala likiwa ni moja tu. Kipindi mvua zitakaponyesha, uwanja huo hujawa na maji na kusababisha ndege zitazotua katika airport hiyo kutua juu ya maji.